Pole pole.
Asante. Au.
Pole pole pole. Pole sana. Pole sana. Subiri nimsaidie basi kidogo.
Ah. Ah.
Pole. Ah, pole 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 pole. Unajisikia sasa hivi?
Afadhali.
Zari.
Mm.
Sasa hapa baada ya kuchua dawa ya kuchua, kichua tu bali inakuwa sawa. Sasa unakuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huko mbele.
Ile ya kusindikiza. Unaendelea kusindikiza?
Mm.
Sasa nikusaidia. Pole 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 pole. Ah. Habari.
Nzuri, sijui wewe.
Lakini unanikumbuka?
Mm.
Ah, mimi nizaa umenisahau rafiki yangu.
Mm. Hapana, nakusoja na wakati ulinipa msaada.
Mguu uko sawa sasa hivi?
Mm, nishapona.
Eti.
Mm.
Ah, pole sana.
Asante.
Unajua siku ya pia tuliondoka, hatukuachana namba, hatukujua hata majina tu ile. Ni kwa tuna bahati. Sio mimi ndo na bahati, sio tu na mimi ndo na bahati.
Wote tuseme.
Hapana, unajua wewe ulivyo, yani mimi ndo kama nimepata bahati ya kuonana na wewe.
Mm.
Sababu unajua siku ile tena ikawa vitu haraka ile, hatukutaka kutambuana majina.
Mm. Ya, ni kweli.
Sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Shazna.
Wow, Shazna. Kama ulivyo yani. Jina lako? Unajua jina zuri haliwezi kwenda kwenye sura mbaya. Muonekano kwa nini vyote. Mungu amekubariki.
Na maneno wewe.
Kama hifadhi ni twiga. Kwa kweli najua Mungu amekubariki. You have anything, everything you have. Una kila kitu.
Thank you. Na wewe unaitwa nani mwenzangu?
Kweli. Na mimi jina langu nikwambia, wewe utacheka. Sababu jina langu na sura yangu vinafanana.
Kwa nini?
Yaani ukiona jina zuri basi na mtu mwenyewe ni mzuri.
Mm, bwana.
Naitwa Shingo.
Shingo?
Eh, neck.
Mm.
Ndio jina langu.
Kwa serious bana.
Serious, ndio maana kwamba utashangaa kwa sababu unavyooniona mimi na jina vile vile.
Haya bana, nashukuru kufahamu.
Na mimi nashukuru pia.
Mhm.
You are looking nice and cute.
Thank you.
Say samahani. Samahani lakini nina jambo nataka nikushikishe kidogo.
Usijali, karibu.
Kwa sababu unajua ni kama bahati eh.
Mm.
Unaweza kupata muda tukaenda labda swimming, drink hivi kidogo.
Mm.
Please. I beg you.
Okay.
Really?
Mhm.
Serious? Today?
Wewe tu sasa utaamua.
Ah, okay. Sawa, mimi nashukuru. Kwa hiyo unaelekea hivi, unaelekea hivi.
Ah, nilikuwa naenda hivi. Mhm.
Wow, hata mimi naelekea hivi. So tunaweza kwenda tunaongea kidogo, napiga story, change number afu tuweke ratiba vizuri.
Sawa, twende.
Kwanza nashukuru sana. Unajua nyinyi madaktari mna kazi ngumu sana mnafanya. Lakini pia Mungu amewajalia kuwa na moyo wenye subira na uvumilivu. Mke wangu aliniambia kwamba mimba yake ilitishia kutoka. Akasema kwa msaada wako Akapata afadhali. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo isingekuwa ni wewe bwana, ningempoteza mwanangu. Kwa hiyo kwa juhudi zako nashukuru tena kwa mara nyingine.
Asante sana kaka.
Endelee.
Ni kweli sisi ni wajibu wetu wa kuwasaidia wagonjwa wote, na nimependa sana kapo yenu, yaani mna upendo na umoja, mnasababisha mpaka mimi niwe, yaani mnanishawishi niingie katika mahusiano pia, niingie katika.
Kwani hujaoa?
Hapana, bado sijaoa.
Nasikia madaktari ndo kazi zenu hizo. Nyinyi kwa sio haraka sana.
Hapana, kwa sababu hivi sasa naweza nikaenda nje kusomea udokta. Sasa nikirudi nitakuwa na wazo la kuoa.
Lakini kumbuka elimu haina mwisho. Unajua unaoa kwanza unapoenda kusoma, unamwacha kidogo hata mama na anabembeleza katoto ndani.
Ya, naelewa, naelewa sana.
Mimi mke wangu nampenda sana.
Mm.
Sijajua maisha lakini mimi ananipenda. Kubwa ni kama Mwenyezi Mungu tu.
Kaka, karibu. Mungu wangu.
Asante.
Mpaka nimeshtuka.
Hebu kae.
Karibuni.
Asante. Sasa hivi.
Salama.
Asante. Unacheka. Nakushtukiza.
Yaani hata kupiga simu.
Sasa nipige simu hapa nyumbani.
Hey, haya ungetukuta hatupo.
Fungua, unajua sehemu ulipo.
Eh.
Ningefika nikafungua. Alafu sasa na mgeni.
Aha.
Nisingewakuta, singekuwa shida mpishi. Kama singekupa yeye, ningepiga simu, nimekupika tena. Hiyo kazi siwezi.
Sawa. Niambie.
Kwa za siku.
Kwema, sijui za huko.
Za siku.
Nzuri.
Huyu mama yuko wapi?
Ameenda shamba.
Tena. Tena. Apumzike.
Apumzike wapi? Kijijini tunapumzikaje? Hatujawahi kupumzika kwa kweli.
Kazi juu ya kazi.
Mimi mwenyewe tu leo ninataka kufumua nywele hapa, ndio maana nikamwambia bibi wewe nenda peke yako.
Bifi yako.
Haya, wifi mambo.
Poa wifi, habari?
Wifi karibu.
Asante, kwema.
Kwema mzima.
Mzima.
Za utokako.
Nzuri. Asante.
Huyu ndio dada yangu. Yaani anatoka yeye nafuata mimi. Hapa nadeka kweli hapa. Dada anaitwa Shazna.
Shazna. Shazna. Haya, karibuni ndani.
Vipi?
Safi.
Karibuni ndani wageni.
Subiri kwanza nikae kidogo hapa.
Ukae kidogo tena.
Nenda na wifi yako.
Je, nikambadilishe nguo.
Eti.
Je, nitarudi.
Sasa baby. Mimi niko hapa nakuja.
Haya mume wangu.
Jisikie nyumbani.
Haya.
Ndio mnapendana?
Napendana.
Twende ukabadilishe nguo mama.
Tuweke wana siku nyingi unajua.
Nianze kupika hapa, namsubiri mama lakini arudi ndio tuandae yule kuku, si unajua?
Eti. Basi sawa.
Ah.
Mungu wa mazingira nimehamisi sana.
Enjoy kaka. Kaka. Vipi?
Safi.
Wifi yuko?
Sasa ndakuwepo ndani.
Yuko ndani? Wewe, unajua kwa sababu gani mama ameondoka asubuhi?
Ah. Unajua mimi shamba.
Hey, huyu mwanamke mama hamtaki. Umenielewa? Alafu mbona mwanamke kama mwizi mwizi hivi?
Kwanza sio. Kwa nini mama hamtaki?
Muongo. Alafu wewe alikwambia na nini? Alikwambia mjamzito. Hana mimba.
Hebu sikia dada bana, huyu mwanamke ni mjamzito. Na mimi nimeendelea kupima naye hospitali ni mjamzito.
Wewe nisikilize mimi. Mimi si ndo dada yako? Na mimi si ndo naelewa? Hana mimba anakudanganya. Alafu kwanza anaonekana tu ni mwizi, ni tapeli. Wewe kwa nini unaenda kuchagua mwanamke aina hiyo? Eh? Hivi umemwacha Vai pale kwa yule mzee John pale. Kwa nini usingeniambia dada Darita huko nakuja?
Nenda pale kwa yule mtoto wa mzee Joni, niandalie andalie kama atanikubali. Na sio kukubali. Mtu ukitoka mjini ukisema tu unakuja kutafuta mwanamke hapa kijijini, unapata aswa mama eti aende kwa mzee Joni pale amkose vai.
Hivi dada, kwa maisha haya sasa hivi ni uchague na mpenzi kweli au mke wa kuoa? Eh?
Nielewe ninachokwambia. Yule mwanamke ni muongo. Unajua ni muongo sana.
Unajua mimi siwaelewi. Mwanzoni mlisema nimefika muda wa kuoa nioe. Nimetoka mwanamke ambaye nampenda mimi nimemleta kwenu. Alafu mambo yamekuwa mengi, shida nini?
Shida yule mwanamke ni muongo, hatujakukataza wewe kuoa. Yaani shida yule mwanamke ni mbea, ni muongo. Hana mimba, hana nini. Alafu anakuambia ati mimi nina mimba. Mwanamke ana mimba yule? Mbona unashinda kujiongeza kakaangu wewe lakini? Ukoje?
Kwa hiyo hicho kikao chenu cha wawili usiku ndio kama mnajadili haya?
Tulikuwa tunamjadili kwa muda mrefu sana. Ndio maana mama akaamua hataki ekaeka, akaamua kuondoka.
Sasa mnisikilize kwa makini. Sikuja hapa kwa ajili ya kutaka mtafute mwanamke wala mchumba wangu apigwe kula. Nikuja kuwatambulisha tu wifi yako na mka mwanenu mjue ni upi. Sijui unanielewa vizuri? Hasa mambo mengine ya kupenda yabaki kwangu sio kwenu.
Sasa nisikilize. Naenda kutenga chai. Mkiondoka hapa, huyu mwanamke nisije nikamwona anarudi hapa. Hiyo naongea mimi, kama kaongea mama yako.
Basi kama yeye hawezi kurudi na mimi sitarudi.
Utajua mwenyewe.
Sawa.
Kwenda.
Na wewe ukaolewe.
Siolewi, mama yangu hajanichoka bado. Liangalie sura bovu. Mama yangu hajanichoka.